Wamfahamu Rose Muhando, mwanamke mwenye asili ya Kitanzania, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mama wa watoto watatu. Alizaliwa kwa familia ya Kiislamu. Alimpa Yesu maisha yake akiwa mwenye umri wa miaka 9. Karibu umfahamu kwa kina. Hii ni EddyMacks TV. Jina langu ni Edith Situma. Rose amezaliwa mwaka wa 1976 katika mkoa wa Kilosa, area ya Morogoro nchini Tanzania. Rose Muhando aliwahi ugua sana katika umri wa miaka 9, lililofanya masomo yake yasiendelee. Wazazi wake walisumbuliwa sana na ugonjwa wake. Rose ametoka kwenye maisha ya chini. Magonjwa yake yalimsongeza karibu na Mungu, ambapo alimwona Yesu usiku wa manane akimponya. Kulingana na yeye, Yesu alimuita amtumikie. Rose Muhando alipata kupona, akarudi shuleni baada ya miaka 3 kuendeleza masomo yake, huku akizidi kusikia sauti ikisema, "Mimi ni Yesu, amka unitumikie." Rose alipatana na mama mmoja aliyemfafanulia ukweli kuhusu Yesu, ndiposa akaelewa wokovu. Muhando alianza safari yake ya muziki kama mwalimu wa kwaya katika kanisa la Chimuli Anglican Dodoma. Mwaka wa 2005 Muhando alipata tuzo ya kuwa mwimbaji bora katika nchi ya Tanzania. Mwaka huo huo wa 2005 pia alihusika kwa kusaidia watoto wasiojiweza nchini Tanzania. Muhando aliwahi ugua akiwa nchini Kenya kadri ya kupoteza maisha yake, lakini Mungu alimsaidia akapata kupona, ndiposa akautoa wimbo wake wa Mungu Ibariki Kenya. Rose Muhando hajawahi olewa, ila tu alipata watoto wake watatu katika umri mdogo, jambo lililofanya akautunga wimbo wake Walionizalisha Wamenikimbia. Mwimbaji huyu alisema pesa zake mingi zilikulwa na wakora waliojifanya ni wazuri, kumbe walitaka tu kumkaribia ili wammalize. Hata hivyo, kuna watu Rose Muhando alisema wamemshika mkono katika safari yake ya muziki na katika hali yake ya ugonjwa, na anawapa kongole. Asante kwa kutizama EddyMacks TV Trends. Hapa ni nyumbani kwa stori moto moto. Usisahau kusubscribe. Jina langu ni Edith Situma. Ukipenda EddyMacks.